Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Ikiwa leo ni Ijumaa katika juma la pili la Pasaka, sikukuu ya watakatifu Filipo na Yakobo mitume. Ni fursa ya pekee kwetu sisi ambayo tumepewa na Mungu ili tuweze kutafakari ukuu wake. Kwanza tusikilize somo. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane sura ya 14 aya 8 hadi ya 14. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, kubwa kuliko hizo atazifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, kwa namna pekee leo kanisa linasherekea sikukuu ya watakatifu Filipo na Yakobo ambao walikuwa mitume wa Yesu. Mtume Filipo ni yule aliyeitwa na Yesu ambaye alikuwa mwenyeji wa Bethsaida. Rejea Yohane sura ya kwanza aya 43 hadi 44. Na mtume Yakobo ni yule Yakobo mwana wa Zebedayo. Rejea Mathayo sura ya 4 aya 21. Pia mtume Yakobo ndiye aliyeuawa kwa agizo la mfalme Herode. Rejea Matendo ya Mitume sura ya 12 aya ya 2. Hawa mitume walikufa kama mashahidi kwa ajili ya Kristo. Katika neno hili tulilolisikia hivi punde, kuna mambo mawili tunayojifunza ambayo ni imani na sala. Kadiri ya katekisimu ya Kanisa Katoliki inaeleza kuwa imani ni fadhila ya kimungu ambayo kwayo tunamsadiki Mungu na kila kitu anachosema na alichotufundisha na ambacho Kanisa Takatifu latutaka tukisadiki kwa sababu yeye ndiye ukweli wenyewe. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1814. Kwa maana nyingine, imani ni kuyakubali, kuyakiri na kuyaishi mafundisho yote tunayofunuliwa na Mungu kupitia kanisa. Imani huanza kwa kusikia neno la Kristo. Waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 10 ya 17 inathibitisha hilo kwa kusema, basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hivyo, kadiri tunavyosoma neno la Mungu, kulitafakari, kuliishi, ndivyo imani yetu kwa Mungu inakuwa imara. Katika neno hili tulilolisikia, Yesu amesema tukimwamini yeye tutazifanya kazi alizofanya yeye. Ndugu mtazamaji, ni katika kulisoma, kulitafakari na kuliishi neno la Mungu ambalo ndio chanzo cha imani yetu, tunaweza kuzifanya kazi za Kristo. Kazi hizo ni pamoja na kumtangaza Kristo kwa maneno na matendo yetu, kuliishi neno lake kila siku. Hiki ndicho ambacho mitume hao wawili walikifanya wangali hai hapa duniani, na wakawa tayari kufa kifodini kwa ajili ya kutetea imani yao kwa Yesu. Lakini pia walifanikiwa kuitetea na kulinda imani yao kwa sababu walikuwa watu wa sala. Katekisimu ya Kanisa Katoliki swali namba 2559 inatuambia kuwa sala ni kuinua moyo kwa Mungu au maombi mema kwa Mungu. Tumemsikia Yesu akisema, mkiomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Huu ni uthibitisho kuwa sala na maombi yetu yatajibiwa. Ili tuweze kumshuhudia Kristu kwa maisha yetu ya kila siku, tunahitaji neema ya Mungu ili kuliishi neno lake. Neema hii inapatikana kwa njia ya sala. Sala bora ni ile sala inayosaliwa kwa imani pasipokuwa na mashaka yoyote. Katika Injili ya Marko sura 11 aya 22 hadi 24, Yesu anatoa msisitizo huo kwamba tunaposimama na kuomba, tuamini kuwa tutapokea yale tunayoomba na yatakuwa yetu. Neema hizi tunazoziomba kutoka kwa Mungu zinatusaidia kuwa uvumilivu wakati wa majaribu Na magumu mbalimbali tunayopitia katika kuishi Ukristo wetu. Mitume hawa wametupa mfano huo wa kudumu na kuwa uvumilivu mpaka mwisho. Ndugu mtazamaji, imani na sala ni mambo mawili ya msingi sana yanayotusaidia kuimarisha uhusiano wetu na Mungu. Kama mitume walivyozingatia na kuishi mafundisho ya Yesu, ni wajibu wetu sote kuzingatia neno la Mungu na kuliishi ili tuweze kuzifanya kazi zake Kristo. Pia tuombe watakatifu hawa Filipo na Yakobo watuombee kwa Mungu ili tuweze kufuata nyayo zao. Watakatifu Filipo na Yakobo, mtuombee. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frate Paulo Pisa wa Jimbo Katoliki la Mbulu, mwaka wa kwanza wa teolojia, Seminari Kuu ya Kipalapala, Tabora.